Mtoto wa mfanyabiashara Saidi Nasir Nassor BOPAR Salum Saidi Nasir ametembelea kituo cha afya cha Ziwani kwa niaba ya baba yake na kukabidhi baadhi ya vifaa ambavyo vitatumika katika wodi ya wazazi ambayo bado haijaanza kazi kutokana na kukosekana kwa baadhi ya vifaa.
Nimekuja kwa niaba ya babangu Said Nasir Nassor BOPAR. Nimekuja kuendeleza hili zoezi la babangu alioniachia, na nilimwomba nafasi nije hapa angalau niwape kitu. Ndio leo nilikuja kuwakabidhi godoro, test tubes na bed sheets. Na kwa kweli nimefurahi sana kuwapa hizi na kuwakabidhi hizi vitu.
Akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo kwa niaba ya Afande Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar, amesema kuwa wanamshukuru mfanyabiashara Saidi BOPAR kuwapatia vifaa hivyo kwani vimefika kwa wakati mwafaka na vitawasaidia kwenye maabara hiyo itakapoanza kufanya kazi.
Kwa niaba ya Afande Kamishna wa Polisi Zanzibar ambaye nimemwakilisha hapa katika hafla hii fupi ya upokezi wa vifaa hivi, ambapo tumepokea magodoro 10, mashuka 10 na boksi za test tube kwa ajili ya maabara parcel moja kwa lengo la kuhudumia wodi yetu ya wajawazito, maternity ward, ambayo tunategemea kuifungua hivi karibuni. Vifaa hivi tumepokea kwa mfadhili wetu maarufu ambaye tuko karibu naye, Said Salum BOPAR. Kwa hivyo kwa niaba ya Afande Kamishna wa Polisi Zanzibar tunatoa shukurani sana kwa mfadhili wetu huyo kupitia kwa mwanawe ambaye kamwakilisha hapa.
Aidha, amesema bado changamoto ipo ya baadhi ya vifaa katika wodi hiyo ambayo inawakwamisha kuanza kufanya kazi pamoja na kutoa wito.
Changamoto zipo kwa sababu hivi ni vifaa vya huduma, lakini kuna changamoto ya vifaa tiba. Hivyo bado tunavihitaji sana vifaa tiba. Tunatoa kama wito kwa wafanyabiashara wengine na wawe kama na moyo ya Bwana Said Nassor BOPAR kutusaidia, kwa sababu sisi hapa tunatoa huduma kwa familia za askari na familia za raia wanaotuzunguka hapa. Kwa hivyo ni vyema na wao wakaiga, kwa sababu mtu anaiga mema. Mfano huu wa Bwana BOPAR, yeye katusaidia vifaa hivi, na wao kama wangetusaidia vifaa tiba, nafikiri tungefikia lile lengo kwa haraka zaidi.
Maabara hiyo inategemea kuanza pale vifaa vitakapokamilika. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.